Mwakilembe, bandari ipo?
We achana na mambo ya bandari bwana, na kuhusu nini? Wewe si uko Zaporizhzhia wewe?
Mimi nimeuliza tu Mwakilembe, bandari yetu, bandari yetu jamani, bandari yetu Mwakilembe, nauliza bandari yetu ipo?
Ipo iko pale Dar es Salaam. Wewe nani atahamisha bandari apeleke wapi?
Asante. Yani Mwakilembe twende sasa, kama bandari ipo sasa niko sawa. Hebu niambie.
Bandari ipo, usiwe na wasiwasi kabisa ndugu yangu.
Kama bandari ipo sasa niambie ulikuwa unasemaje?
Na
Niambie sasa.
kuna neno linasema baribari sijui baribari sijui nini nini nini. Vizungu vyenu hivi na nyinyi bwana, nisaidie ni nini hiyo baribari?
Baribari ni kama mtu mpumbavu ambaye hana akili, ambaye hana yani binadamu lakini anajifanya yeye sio binadamu. Anajifanya yeye ni mnyama mnyama hivi, yani haelewelewi. Anafanya vitu ambavyo hata kichaa hafanyi. Baribari ni lugha fulani ambayo yani mtu ambaye yuko nyuma sana, yani akili zake haziko sawa.
Ndio baribari.
Baribari. Yani watu ambao bado wako nyuma. Mwakilembe, si umenielewa hapo?
Hapa nimekuelewa kwa sababu nimemsikia Vladimir Putin.
Kuna mpaka pia viongozi ambao pia wana hizo sifa za baribari, yani baribariki, yani wako viongozi yani ni baribariki.
Ndio.
Sasa hii kauli pia nimemsikia pia akizungumza kiongozi wetu Vladimir Putin akisema Zelensky anafanya vitendo ambavyo ni baribariki. Si umeelewa kwamba Zelensky anafanya vitu ambavyo ni baribariki, yani vitu fulani fulani ambavyo yani hata binadamu hata yani vinafanya sijui nisemeje.
Nimekuelewa.
Kwa sababu Zelensky anashambulia sana Belgorod. Ameunda magaidi.
Huko Belgorod huko.
Anafadhili waasi wanaojiita waasi wa Urusi wakina Kaisari wale. Ameunda magaidi ambao ameandaa vijana 10,000 ambao ni maexpert kwa ajili tu ya kushambulia Urusi na mipaka yake. Ndio maana tukasema Mwakilembe, vita vimepoteza mwelekeo. Vita sasa hivi havina macho. Utasikia mara limeibuka lile, mara kumeibukia kule, mara kaibukia Zaporizhzhia, mara kaibukia Odessa, mara kaibukia Donbass, mara kaibukia Belgorod, mara Mwakilembe, vita vimepoteza mwelekeo. Zelensky anapiga piga ovyo. Sasa hicho kitendo cha Zelensky kushambulia shambulia bila mwelekeo ovyo ovyo ndio Vladimir Putin amekiita ni baribariki.
Na ni nini kinachopelekea Zelensky ashambulie ovyo ovyo bila mpangilio?
Sasa Mwakilembe, ungekuwa wewe ungeacha au wewe kidogo usingefanya hivyo?
Sasa si lazima uwe na nini? Maana hasa huyu ni kichaa, unajua, anashambulia na kuua raia, wakati mwenzake Urusi anapiga tu miundombinu hivyo, lakini yeye kuwe raia kuwe nani anapiga vyovyote tu. Sasa ni nini?
Yeye amechagua kuwa raia. Yaani sasa hivi Mwakilembe, wewe nikwambie kitu kimoja, Zelensky ameshapata silaha bwana.
Okay.
Zelensky huyu sio yule wa mwaka 2021 ama 2019 ama 2022. Huyu Zelensky ana kila kitu. Sio, umeelewa?
Analinga sasa hivi.
Na amesema analinga, na amesema kwamba ana mpango wake wa amani. Yaani yeye ana mpango wake binafsi, yeye wa kwake wa amani. Na anataka Urusi afuate huo mpango. Na anasikia alikuwa ameongea na mmoja wa kardinali huko Roma, huko Vatican huko. Yule jamaa akamwambia bwana, tafuta amani bwana, tafuta amani. Anasema hapana, Urusi ndio afuate mpango wangu mimi wa amani. Si umeelewa? Sasa je, yani sasa hivi sababu Mwakilembe ni kwamba Zelensky anamshurutisha Urusi kwamba Urusi lazima afuate mpango wake wa amani yeye.
Kaweka na masharti kabisa.
Mwakilembe amepewa silaha ambazo za kawaida.
Sasa kwa mantiki hiyo ndugu yangu, ndio tufuate hata ushauri wa nani, wa Ramadhani Kadyrov. Tupige tu nyuklia moja hapo basi watu waende wakalale nyumbani.
Mwakilembe, nyuklia hapana.
Yaani siongelee ile nyuklia yenye madhara, hapana.
Wapige ile kubwa kubwa kidogo.
Ile kubwa kubwa ile, hatuongelee ile iliyoleta madhara kama Hiroshima na Nagasaki ile. Naongelea ile nyuklia ya kawaida ile ambayo itasababisha jamaa atulie kidogo. Maana hii ni vurugu sasa, huku wameshambulia, huku kashambulia kule. Hata tumeona juzi ile jaribu kuingia Donbass lakini katandikwa haswa kweli kweli yani. Sasa yeah, hatari.
Mwakilembe hapa raia wa Ukraine Kwenye sanduku la maoni wamesema kwamba hawaoni kama nchi yao inaweza ikashinda vita.
Hao ni raia hao.
Raia hao. Umoja wa Ulaya wamesema kwamba kama China ataendelea kumsaidia Urusi, kama China ataendelea kumsaidia Urusi, watamwekea vikwazo. Watamwekea vikwazo. Huo ni umoja wa Ulaya.
Na China wanamsaidia Urusi kweli?
Wewe kwani wewe unaonaje? Wewe unaonaje Mwakilembe?
Mbona mimi sijaona msaada wowote wa China? Au ni mimi ndo napitwa na habari au ni nini?
Unataka uone msaada?
Nione msaada kama vile Irani vile tulikuwa tunaona zile kamikaze hivyo.
Ha.
Au
ukishaona ndio utasema kweli.
Ndo nitaamini kweli China kamsaidia Urusi.
Mimi ninachokiona Mwakilembe, naona Mchina anamsaidia Urusi. Amsaidii kwa silaha, sababu silaha Urusi anazo.
Ndio.
Anamsaidia kumpa material. Material wezeshi. Vifaa hivi, vipuli hivi, nini na nini, kumpa material. Na pia vile vile Mchina ananunua silaha nchini Urusi. Na pia vile vile Mchina anafanya biashara na Urusi kubwa sana. Unataka amsaidieje? Kumsaidia sio lazima ampe silaha za kivita. Mchina hana silaha za kivita za kumpa Urusi, ila Urusi anazo za kumuuzia Mchina.
Okay.
Na pia vita vijafika sehemu ya kwamba Urusi amehitaji msaada. Urusi akihitaji msaada ataomba na Mchina atampa. Sio, umeelewa? Kwa sababu Mchina mwenyewe pia, yeye mwenyewe pia Mchina ana balaa lake hapo Taiwan. Ana balaa lake hapo Taiwan Mchina. Mwakilembe, Marekani amesema kwamba kwa ukaribu sana anafuatilia kile ambacho kimetokea kwenye bwawa la umeme ambalo limelipuliwa kwa karibu sana. Kwa karibu sana. Taarifa ambazo zimetoka White House. Kwa hiyo anafuatilia. Huyo Mwakilembe, ile bwawa ambalo limelipuliwa hili ni moja ya pigo kubwa sana kwa Ukraine. Moja ya pigo kubwa sana. Ni bwawa moja kubwa sana Mwakilembe.
Ndio.
Ni bwawa ambalo limesababisha mafuriko.
Okay.
Sasa katika mji wa Kakhovka huko. Limelipuliwa. Sasa limeushangaza ulimwengu, wameshangaa sana watu. Lakini hawakushangaa kipindi ambapo Zelensky kashambulia Kremlin. Wameshangaa kuona bwawa limelipuliwa, lakini hawashangai kwa nini Zelensky anashambulia Belgorod. Wanashangaa kuona bwawa limelipuliwa, hawashangai kwa nini Zelensky anatuma magaidi wa Anatolia kwenda kumwangamiza na kumuua Daria Alexander Dugina. Wanashangaa bwawa kulipuliwa, lakini hawashangai kuona kwamba mambo yamekuwa tofauti nchini. Yaani Zelensky leo tu kwa sababu mashambulizi 500 katika mji wa Belgorod. Mwakilembe, waache waendelee kushangaa, ndivyo jinsi ilivyo. Tuliwaambia kwamba mtu ambaye umeingia naye vitani sio mtu wa kawaida, ana uwezo wa kupigana vita miaka 20. Mambo ni magumu Mwakilembe. Mambo ni magumu. Kwa hiyo hata waendelee kushangaa hivyo hivyo. Kwa sababu hali ilivyo sasa hivi ilivyofika ni piga ni kupige, wanaviziana kama si nani polini, ndugu yangu. Kwa hiyo Mwakilembe Vladimir Putin ameshangaa sana. Amemwita jamaa ni mtu ambaye ni bali kama mjinga fulani hivi. Lakini ndio hivyo, maana kuna kipindi pia Zelensky alimwita Putin ni muuaji. Akamwita ni mjinga. Akasema ni mpumbavu.
Ndio.
Akasema hafai kuwa madarakani. Akasema aondolewe. Akasema ana makosa 22,000 ashtakiwe.
Zelensky.
Umeona? Kwa hiyo lakini mimi nasema Mwakilembe, mambo ya kwamba huyu ni mpumbavu, huyu ni mjinga, huyu ni barbarians, huyu ni nani, hivyo kwangu mimi hatoshi. Nataka mmoja aondolewe.
Ndio.
Mmoja aondolewe. Yaani vyovyote itakavyokuwa. Ila tu wasimuue. Wakimuua sasa sijajua wakimuua hata manyang'ao malizane. Lakini mmoja aondolewe.
Ili mambo yakae sawa, sababu sasa Zelensky amejipanga kumaliza Belgorod. Mwakilembe, si unanielewa?
Nakuelewa.
Belgorod inaisha. Belgorod inaisha Mwakilembe. Hivi unanielewa kwa ninachomaanisha hapa?
Nakupata vizuri sana.
Unanipata vizuri eh?
Nakupata vizuri sana.
Amefanya mashambulizi 500.
Mhm.
500.
Mhm.
Sasa sio kitu cha kawaida katika historia.
Ndio.
Ni jambo ni jambo ambalo la kusikitisha.
Aha.
Jambo ambalo linashangaza kidogo.
Mm.
Na sioni mimi, sijui hatua gani zachukuliwa. Labda kuna mipango inapangwa mingine zaidi. Labda huenda Urusi akaja kumshangaza zaidi. Labda huenda, hebu tusubiri. Tuwe na subira kidogo wa kurungwa. Tuwe na subira kidogo na zengo.
Ndio.
Labda Urusi mipango na, lakini kinachotakiwa kufanyika sasa hivi ni kwamba Urusi lazima ajiandae kukomesha upuuzi unaoendelea nchini Ukraine.
Ni kweli.
Akomeshe watu wake. Sasa watu wake wamekimbia mji aisee Mwakilembe. Raia wa Belgorod wamekimbia mji, ndugu yangu Mwakilembe. Wanaishi kwa amani, wamekimbia mji raia. Sasa uone kama ni yani sasa yani mpaka ndio Urusi ni kubwa. Sasa hapa inafika hatua raia wanakimbia mji, maana ni kwamba nini kimefanyika hapo?
Mhm.
Hoja yangu iko pale pale Mwakilembe. Shoigu anatakiwa aondolewe madarakani. Inatosha, inatosha.
Shoigu,
Apangiwe kazi nyingine, inatosha. Shoigu anatakiwa aondolewe madarakani, ameshavizoea vita, hana uchungu tena, inatosha.
Sergei Shoigu ni nani? Labda kwa mfuatiliaji wetu anayetufuatilia.
Watu hawamfahamu.
Kuna wengine hawamfahamu Sergei Shoigu ni nani?
Ndo waziri wa mambo ya ulinzi.
Ndio hiyo.
Ndo waziri wa mambo ya ulinzi, ndo anayehusika na mambo ya usalama na ulinzi, ndo anayehusika na kupanga, kutoa komandi zote ndogo ndogo ni yeye. Ndio watu wa karibu sana wa Vladimir Putin.
Mm.
Si umeelewa? Watu wa karibu sana na Dmitry Medvedev. Si umeelewa? Maana Dmitry yeye ndio mwenyekiti wa kamati ya usalama. Yaani vile vikao vya usalama vile vya usalama vya nchi vile, yeye ndio mwenyekiti wao sasa pale. Sina mashaka naye mimi. Mimi nina mashaka na huyu Shoigu huyu, ndio mashaka naye. Kwa sababu sasa hivi nini inafanyika? Mwakilembe, inashindikanaje kumng'oa yule bwana pale? Inashindikanaje kumng'oa yule bwana pale?
Mhm.
Anasumbua, inashindikanaje?
Hapo.
Mbona Gaddafi alimng'oa? Mbona Gaddafi alimng'oa? Lakini Mwakilembe nisiongee sana, maana ule Zelensky analindwa na Umoja wa Kimataifa.
Ndio shangaa upo kwao huko alafu unamponda balaa. Wewe subiri ya kukamata.
Huku niko Zaporizhzhia nimehama.
Saa za Korea, maana nilifikiri bado huko Odessa.
Nimehama. Nasema hivi Mwakilembe, nisiongee sana kwamba kwa nini Putin anashindwa kumuondoa, kwa sababu huyu bwana analindwa na dunia.
Kweli.
Analindwa. Kwa hiyo kumuua kirahisi ama kumtoa kirahisi unavyotaka wewe ni kitu kigumu sana. Analindwa na dunia.
Yeah.
Mwakilembe, mimi yangu ni hayo bwana.
Mhm. Mimi ninakushukuru.